Saidia kumsalimia aliye karibu nawe, mwambie shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti tena, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niseme asante kwa kupata mwaliko tena kurudi Tanga baada ya kitambo hatukuwepo pamoja, lakini naona tena neema ya Mungu imetokea, tumekutana tena. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Nimshukuru askofu wetu baba, asante. Nimshukuru pia mwenyekiti NLC Taifa, nimemwona hapa. Mungu akubariki baba, asante sana mali. Mshukuru pia mtumishi wa Mungu Kijumbe, Mungu akubariki sana. Kiongozi pia ndugu yangu, Bwana akubariki sana. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya viongozi walioko hapa. Niwashukuru pia wana NLC kuturuhusu kuwa kwenye ukumbi huu. Niwashukuru pia watu wote, makanisa yote, Wakristo wote. Mungu awabariki kwa kufika kwenu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nimefuatana na wanatimu pamoja na mke wangu, naomba naye asimame apunge mkono pale alipo. Alishawahi kuja, sio mara ya kwanza. Na vijana watu wale wa media, Fred pamoja na Joshua, naomba tupunge mkono. Amen. Tunaendelea kurekodi, pia kuna watu wanaangalia kwa YouTube live. Tulipenda na watu walioko mbali waone live tunachoendelea mahali hapa. Kwa hiyo kama utakuwa unapenda kumkaribisha mtu atuangalie popote alipo, wewe mwambie tu afungue YouTube channel yetu Nyumba ya Abraham. Akiandika tu Nyumba ya Abraham atatupata moja kwa moja, na ukimwambia asubscribe itakuwa sasa kila tukiingia live atatuona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Abraham, not Ibrahim, Abraham. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Watakatifu, haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza hawajawahi kuniona, ningependa tu nione mkono wako kama hujawahi kuniona kabisa. Wapo wengi hawajawahi kuniona. Basi ninaitwa Abshalom Rein Longan, ni mwenyeji wa mkoa wa Arusha, mhubiri wa habari njema za Yesu, na Tanga sasa hivi ni kama nyumbani. Nimekuwa sasa ni mtu wa Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Kilichobaki tu ni mzee anitafutie ploti nijenge Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi nzuri, ninaipenda sana Tanga. Hata napokuja huku mara nyingi natamani niwe na mkutano wa wiki mbili tatu, lakini mzee ananipangia siku chache. Bwana awabariki sana wana Tanga. Karibuni Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki nzuri, tunaenda kusikiliza neno la Mungu kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili. Tutakuwa hapa na ninaamini kuja kwako kutakuwa kunaiboresha semina hii zaidi. Na usije tu peke yako, njoo na mwingine, mkaribishe na mwingine. Haleluya. Nitazungumza sana mambo ya siku za mwisho, nyakati na majira tulionayo kabla ya unyakuo. Lakini pia tutakuwa na watu ambao wanahitaji maombi, tutaenda kuomba kwa ajili yao na mahitaji mbalimbali. Kuna walio na madhaifu ya mwili kama vita vya kiafya, kuna wengine wanapita vita vya uchumi, wengine wanapita vita vya kiroho. Au kwa pamoja tutashiriki na wao ili na wao wapate kufurahia imani na wokovu walionao. Sema amen. Haleluya. Basi kabla sijaenda kwenye neno, natamani ni mshukuru Mungu kabla ya yote. Baba, katika jina la Yesu, haya ndiyo majira ya Tanga uliyokusudia kuanza leo. Tuwe na siku hizi tano za kuweza kujifunza na kuyasikia maneno yako, Mambo ambayo umetuandalia sisi tukupendao, ili tupate kuyajua na kuyafahamu maneno yako matakatifu ya siku za mwisho. Naomba katika eneo la ufahamu wetu na uelewa wetu ukatuongezee na hekima zaidi. Tuyasikiapo maneno haya tukapate kujengeka na kuimarika zaidi katika Kristo Yesu aliye Mwokozi wetu. Maana twayajua kwamba majira tunayoyaishi ni majira ya siku za mwisho na ni karibu sana na siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Tunaomba utusaidie. Tunaomba neema yako ikapate kufunuliwa na kwa wengine. Pasiwepo na wakupotea katika wale ambao Mungu umewakusudia kusikia maneno yako, wapate kuokolewa na wakapate kufunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote kanisa tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kiukweli kanisa linaishi sasa hivi katika nyakati za mwisho. Hilo halipingiki wala halina neno la mafumbo tena. Hatuko kwenye mafumbo tena ya siku za mwisho. Tuko kwenye uhalisia. Vitu vinavyoonekana havijawahi kuonekana tangu kuumbwa kwa dunia. Na sio tu havijawahi kuonekana, vilishasemwa vitatokea kuwa kama dalili au ishara ya kwamba tuko siku za mwisho. Tuko katika eneo naliita ni la hatari zaidi, kwa sababu sio wote wanayoelewa mambo haya na sio wote wanayaamini mambo haya. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa sana cha kutokuelewa na kutokuamini kilichoko katika ulimwengu leo, na kile kidogo cha wanaosikia na kuelewa nacho bado hakijakaa sawa sawa. Kile kizazi chenye angalau kina nuru kidogo kwamba kiko siku za mwisho, bado nacho hicho kizazi hakijaonekana kama kimetulia na kuelewa vizuri zaidi. Haya mambo ndugu zangu tunayaongea sio kwa sababu sisi ni watu wa kwanza kuyaongea. Yaliongelewa kabla ya Yesu, yaliongelewa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, yameongelewa kwenye Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bado tunazidi kuyaongea. Kuna sintofahamu kubwa duniani. Watu wanajua dunia itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuponda maisha kama kawaida. Na mimi sikatai dunia itaendelea kuwepo, lakini inapokuwepo tukumbuke ilipotokea. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe katika watu wenye hekima. Watu wenye hekima ni wale wanaoweza kuyatambua mambo yaliyofichwa kwa wengine, kwao yakafunuliwa. Kwa mfano, nichukue andiko la mtumishi wa Mungu Daniel sura yake ya 12. Hebu tuangalie kile kitabu. Daniel aliyaongea mambo yanayohusu sana sisi tunaoishi leo. Daniel sura yake ya 12, nianze mstari wake wa kwanza, lakini kwa wenye hekima Daniel anazungumzia kwenye ule mstari wa 8. Daniel 12 mstari wake wa kwanza kuendelea unasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama Jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja aliyeonekana ameandikwa kwenye kitabu kile. Daniel anaambiwa watu watakao kuwepo duniani watakuwa kwenye dhiki, na hiyo dhiki haijawahi kutokea tangu kuwapo kwa taifa. Lakini pia anazungumza neno zuri, anasema kutakuwepo na taabu na shida na mateso, lakini watu wako watakaookolewa. Amen. Ile nalipenda hilo neno. Kwenye kipindi hicho anachosema Daniel, wale walioandikwa kwenye kile kitabu, naamini ni kile kitabu kwenye Ufunuo wa Yohana inasema kitabu cha uzima. Amen. Sema amen. Kwa hiyo wapo watakaoingia kwenye dhiki ambayo hawataokolewa, na wapo watakaookolewa. Tena wengi wa hawa walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Mstari wa pili. Wengi wa hawa walalao katika mavumbi ya nchi ni ufufuo, wataamka. Huu ni ufufuo, parapanda. Daniel anazungumza habari ya ufufuo, jambo ambalo sio rahisi kulisikia sana kwenye Agano la Kale. Anasema hivi, wengi wa hao, ninafurahia hilo neno. Sema amen, amen. Nafurahishwa na hilo neno. Tuna ndugu, kuna jamaa, kuna watu waliomwamini Yesu wameshatangulia, wamelala katika mavumbi. Na wao waliokuwa wamelala katika Kristo watasikia hiyo sauti ya parapanda na wataamshwa, watamka. Haleluya. Daniel anazungumzia ufufuo kwenye Agano la Kale, jambo la kitofauti sana kulisikia Agano la Kale. Wengi wapate uzima wa milele. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Jamani, linanitia moyo, japo sijalala mimi, lakini linaonyesha kuna waliokuwa wametutangulia wataamshwa wapate uzima wa milele. Lakini anasema wako wengine ambao wataipata aibu ya milele. Hawa ni wasioamini, na hawa nao ni kundi kubwa. Anasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Huu ni wakati wa kupokewa baada ya siku ile ya mwisho. Kuna watakaopokewa kwa heshima, utukufu ule utakaoonekana juu yao, nuru itakayotokea katika utukufu ule, wengi watang'aa. Sema amen, amen. Hebu sema amen. Anasema wenye hekima watang'aa kama jua, nao waongozao wengi kutenda haki watang'aa. Huu ni wingi wa utukufu wa wale walio katika Kristo Yesu, wataupokea utukufu ule. Yaani kutakuwa na kingine kinachoandikwa mahali pengine kama taji. Tuna mahali pengine natafutwa kama taji. Yaani kuna utukufu unaoitwa kama mwanga wa jua au utukufu kama nyota. Sasa hizo ni sehemu za baada ya kutoka duniani. Tumekutana katika utukufu ule na Kristo, anampa kila mtu sawasawa na matendo yake. Bwana sifiwe. Danieli akaambiwa hivi, mstari wa 4, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya. Danieli anaambiwa jambo ambalo ni gumu, ambayo hakulijua kuhusu hizi nyakati tunazoziishi, siku ya parapanda, siku ya unyakuo, siku ya ufufuo. Hajui hizo siku, hajui hizo siku zinazoambiwa funga maneno haya. Anaambiwa funga maneno haya. Jamani, mnanisikia lugha eh? Sema amen, amen.
Anasema yafunge na kuyatia muhuri kitabu. Anaendelea yule aliyekuwa anazungumza na Daniel, anasema hata wakati wa mwisho. Yafunge na kuyatia muhuri hata wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Yafanye mambo haya kwa lugha rahisi, yafanye mambo haya yasomwapo, yahubiriwapo, watu wasielewe mpaka wakati wa mwisho waanze kuyaelewa na kuyafahamu. Na lugha hiyo ni rahisi, sema amen. Kwa hiyo yafunge, yatie muhuri, watu watayasoma, watu watayahubiriwa, lakini hatatokea mtu akayaelewa. Na mahali yanafungwa si kwenye kitabu kwamba yataondolewa, yatabaki kwenye kitabu, lakini uwezo wetu kwenye ufahamu hautaweza kuyaelewa mambo kiurahisi. Kwa hiyo kutakuwa na mahubiri na mafundisho, lakini uwezo wa kuelewa ufufuo huo utakuwa lini, majira hayo yatakuwa lini, kwenye agano hili la agano la kale yalifungwa. Mnanielewa watu wa Mungu? Daniel hayuko agano jipya, yuko agano la kale, yamefungwa. Na baada hapo anaendelea sema hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati wa mwisho utafika, kuna vitu tutasoma huku mbele, tutagundua mihuri hii nayo inatakiwa ifunguliwe. Haleluya. Sema amen. Anaendelea Daniel anasema wengi wataenda mbio huko na huko siku za mwisho, na maarifa yataongezeka. Nafurahishwa na maneno hili, na maarifa. Na maarifa, tuko kwenye ulimwengu wa leo ambao sio ulimwengu wa wajinga tena. Ulimwengu umeenda mbali. Tuko kwenye watu ambao sasa hivi wanauelewa mkubwa sana duniani. Wanauelewa mkubwa sana. Naweza nikasema mambo ambayo leo tunayaona duniani, inawezekana, sijui kama, maana sijakuwepo zamani, inawezekana vitu tunavyoviona leo havijawahi kutokea duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingi wanaenda mbio huko na huko. Sisi leo tuna usafiri mkubwa. Amen. Na tuna system za mawasiliano ambayo yanatusaidia kwa nyakati hizi kuwa na mawasiliano na watu kwa ukaribu kuliko kipindi chochote duniani. Amen. Yaani mawasiliano ya simu, mawasiliano ya television, mawasiliano ya radio, mawasiliano ya interneti. Haleluya. Siku hizi tunaenda mbali. Ninahubiri hapa lakini natazama Marekani saa hizi. Tunaelewana eh? Zamani ilikuwa sio hivyo. Miaka 25 30 iliyopita ilikuwa bado. Sasa hii hapa napozungumza nina watu wananisikiliza Canada, Australia, Amerika, Kenya, Uganda, Arusha. Haleluya. Hawaji hapa lakini wako na mimi sasa hizi live kabisa. Ni maarifa haya. Bwana asifiwe. Ujumbe huu siwahubiri ninyi mliokaa hapa peke yenu. Hapana. Nina watu maelfu wataingia hapa sasa hivi wananiona duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huu sio mkutano mdogo, ni mkutano mkubwa, dunia wananiona. Haya sio maarifa madogo. Tumefika mbali. Mbali mno. Bwana asifiwe. Sema amen. Wangapi wanakubaliana tuko kwenye wakati wa mwisho? Amen. Maarifa yameongezeka kiwango ambacho Mwalimu Kambarage, mwalimu wetu baba wa taifa, hajakuta haya. Yalikuwa hayapo kipindi cha uhai wake.
Mabadiliko makubwa yamekuja. Injili itahubiriwa ulimwenguni kwa nguvu. Mimi nilifikiri tutakuja na maspika makubwa. Kama kipindi cha Reinhard Bonnke. Mzee, nafikiri mlifanya zamani na kina Bonnke. Mlimuona anakuja na majukwaa, ili kanisa ili jengo lidogo. Anakuja na masemetrela ya magari. Anahubiri mkutano Tanga watu 200,000, tunaona mkutano mkubwa. Sasa hivi dunia imeenda pengine. Wachina walinyimwa wasishike Biblia, lakini sasa hivi wakiangalia kwenye mtandao nyumba ya Abrahamu wataniona nahubiri sasa hizi. Amen. Waarabu hawaruhusiwi, lakini wataniona kwenye mitandao sasa hizi. Dunia imetoka kwenye ukuta huu, sema amen, amen. Dunia imeingia kwenye mkono wa mwanadamu. Yoyote mwenye simu yake ya mkononi anaweza akapata ujumbe wowote wa injili ya Yesu na akasikia habari za Yesu pasipo ukuta wowote wa sheria mahali popote duniani. Hii ni hatua kubwa kwamba tuko wakati wa mwisho kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Maarifa yameongezeka, mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kumbuka mstari wa 4, Daniel ameambiwa funga maneno. Mstari wa 5 anaenda anasema, ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe walisimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Naomba nikupe picha ndogo hapa. Kuna watu wanasadikika, mmoja yuko upande wa mto na mwingine yuko upande wa mto. Amen. Lakini aliyekuwa anasema na Danieli naye ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa watatu hapa. Mmoja anamuuliza yule aliyekuwa amevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya mto, itakuwa ni muda wa miaka mingapi? Mambo hayo ya hizo siku ambazo leo tunaishi leo. Amen. Nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani akijibu, anasema hivi, alikuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume, mkono wake wa kuume, wake wa kushoto kuelekea mbinguni, na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Jibu lililotolewa likawa tena ni shida kueleweka, likawa ni mafumbo. Kwa nini limekuwa ni ngumu? Kwa sababu hapo nyuma mstari wa 4 imeshafungwa. Daniel akauliza mstari wa 8. Tunasoma mstari wa 8. Daniel akauliza, nami nikasikia lakini sikuelewa. Daniel sasa anasema nimesikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Wale wawili waliomuuliza yule aliyekuwa na nguo za kitani, na wao wakataka kujua. Bwana asifiwe. Maana mstari wa 4 kitabu kimefungwa na kutiwa muhuri. Watu wa Mungu tuko pamoja eh? Wanaonielewa hebu nisemee amen. Okay. Kwa hiyo hata angels of heaven hawajui tena. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Waliokuwa wakija pale kuongea na Daniel, kulikuwa na malaika wawili, lakini huyu aliyevaa nguo za kitani sio malaika. Ni Kristo aliyejifunua mara kwa mara, aliyokuwa akiwatokea hata wakina Abrahamu. Alikuja kwa Abrahamu watu watatu, lakini mmoja alikuja kaondoka, wawili wakaenda Sodoma. Yule aliyeondoka ni mwingine, na wawili walioenda Sodoma ni malaika. Amen. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo haya mambo yalifungwa hata na malaika hawajui.
Na yakatiwa muhuri. Amen. Sema amen, amen. Majibu yaliyokuwa Daniel anatamani yajue, akanyimwa kuyajua. Maana mstari wa 4 ni mstari wa kufunga mtu yeyote asijue. Sikiliza mstari wa 8. Mstari wa 9 anajibiwa Daniel. Akasema, enenda zako, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Mstari wa 4. Bwana asifiwe. Kanisa tunaelewana eh? Maana natamani tuje tuangalie maandiko vizuri, tusije tukachanganyikiwa huko mbele. Twende kwa taratibu tujifunze kama watu wanapenda kujua. Mstari wa 9 anajibiwa Daniel. Mstari wa 8 Daniel anataka kujua haya mambo yatakuwaje. Haya mambo ya mwisho yatakuwaje? Anaambiwa enenda zako Daniel, mambo haya yameshafungwa tayari na kutiwa muhuri. Anarudia tena neno lile la mstari wa 4, hata wakati wa mwisho. Haleluya. Kwenye neno hata wakati wa mwisho, maana yake muhuri utavunjwa. Haleluya. Wakati wa mwisho ukifika, haya mambo yatafunguliwa, tupate ufahamu, tupate kuyaelewa. Sema amen. Watu wa Mungu, amen. Hata wakati wa mwisho anaambiwa Daniel, nenda zako Daniel, mambo haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Lakini akaambiwa maneno mazuri Daniel. Sema amen, amen. Wengi watajitakasa wakati wa mwisho. Haleluya. Na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yeyote. Tunaenda sawa eh? Wengi watajitakasa na kufanyika weupe na kusafika, wabaya wataendelea kufanya mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Bali anamalizia, wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Wow. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Watu wa Mungu, hapa lazima tushangilie. Bishop, hapa lazima tushangilie. Watasafika, watakuwa weupe. Sema amen. Na wenye hekima wataelewa. Wabaya hawataelewa awaye. Kwa hiyo tunaenda mahali wenye hekima tuwapate. Sema amen, amen. Waliosafishwa na kutakaswa tuwapate. Haleluya. Na ukumbuke watakwenda kujisafisha na kutakaswa sio kwa maombi yao, bali ni kwa kukombolewa kutokana na damu ya Yesu. Sio kwa matoleo yao ya sadaka, ni kwa ukombozi wa Calvary utakaoondoa aina zote za uchafu wa aina zote za mambo yaliyo maovu. Ni damu ya Yesu tu. Kwa hiyo watasafishwa na damu ya Yesu, watakuwa weupe ni kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo hilo eneo la usafi na utakaso litakuja kutokea wakati tayari Masia amekuja na amemwaga damu, na walioamini hao wakapokea ule msamaha kwa damu yake. Hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sema amen, amen. Kwa hiyo damu hiyo itakapotokea, maana yake hili neno linaenda kutimizwa kipindi Yesu ameshamaliza kazi ya msalaba. Haleluya. Sijui kama lugha ni rahisi hapa. Hakuna utakaso nje ya Calvary. Hakuna msamaha, hakuna usafi pasipo damu.
Hiyo inaeleweka kwetu wote. Sema amen, amen. Kwa hiyo anachozungumza hapa, watakuwa weupe, ni Kalvari imeshakuwepo, na baada ya Kalvari watu wataanza kuwa safi na kusafika na kuwa weupe, na hapo hapo ndipo watapotokea wanaoitwa wenye hekima, na hao wataelewa. Watu wabaya hawajaokoka, hawajaamini, hawajatakaswa, hawataelewa hata mmoja. Oh my God. Mimi nashangaa hapa. Kwa nini wewe unanisikiliza hapa? Ni kwa sababu wewe ni mmoja wapo wa wale wamepewa ruhusa kuelewa, wale waliosafishwa kwa damu ya Yesu, wale waliokombolewa. Kwa hiyo nikikuangalia hivi na kustaajabia na kushangaa, umekumbukwa na Mungu tangu Daniel huko. Haujui wewe ulivyo wa thamani. Watu wa Mungu, haujui jinsi ulivyo wa thamani, ukajikalisha hapo. Wanaokuona umekaa hapo wanakuona umekosa kazi, unapoteza muda. Kumbe wewe ndiye mmoja katika walio na hekima waliokusudiwa kuja kuyajua mambo wengine wasiyajue. Hebu tushangilie kwa makofi mazuri zaidi. Ndugu zangu, naweza nikasema Mungu huyu aliyekufanya wewe uwe hapa hajakosea. Hebu sema alinijua tangu asili. Sema tena aliniita tangu asili. Kwa sauti sema alinichagua tangu asili. Alinifananisha na mfano wa mwanae ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na mimi ni mmoja wao. Akanihesabia haki tangu asili, akanitukuza. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hii ni kumaanisha mambo haya Mungu anayejua Alfa na Omega, anajua mwanzo na mwisho, anajua kila kitu kabla kijatokea, anakisema, alikusema hapa. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa lugha nyingine niseme hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa tupu na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Si ndivyo ninavyosema eh? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mliiona hiyo nchi iliyoumbwa hapo mwanzo? Hamkuiona. Biblia inasema hivi, ilikuwa ni tupu na giza sawasawa na ukiwa. Amen. Lakini Mungu ameshaiumba. Haleluya. Haionekani lakini imeshaumbwa. Bwana asifiwe. Mstari unaofuata, Roho wa Bwana akashuka juu ya vilindi vya maji, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ilipotokea nuru, ndio kila kitu kilishaanza kuonekana. Sasa ndani yako wewe unayesikia haya maneno ni nuru, na kila kitu kilichowahi kuumbwa ambacho hakionekana kwenye ufahamu wako utaanza kukiona. Maana Mungu ameanza kuumba vitu. Alimuumba mwanaume na mwanamke. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema naye Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Lakini mwanaume na mwanamke hawakuonekana. Sura ya pili ndio wanaonekana. Akamfanya mtu kwa udongo wa nchi. Haleluya. Lakini sura ya kwanza wameumbwa. Amen. Hii ni kusema nazungumza na wewe, haukutokea hapa kwa bahati mbaya, ulikuwepo kwenye mpango wa Mungu tangu kwenye ufahamu wake. Sahihi ufahamu wake umeenda kwenye reality, umekuweka kwenye kiti hapa. Sahihi tunakuona wenye hekima waliokaa hapa, wanaoenda kuyajua mambo haya ambayo wengine hawezi yajua. Haleluya. Sema amen. Nashangaa vile unavyopendwa. Amen. Wewe sio wakuja tu kwa bahati mbaya umekosa njia ya kuingia ukaja hapa. Kuna neema iliyotokea, alishawahi kukujua before. Haleluya.
katika Kristo Yesu, ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza, wewe ukawa mmojawapo katika ndugu. Haleluya. Kwa hiyo kama ni hivyo, wewe unaye neema ya pekee kuweza kuyajua haya mambo sasa. Biblia inasema hao wenye hekima ndio watakao elewa. Twende kitabu cha Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wake wa kwanza. Wow. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Kwa lugha nyingine walikuwa wenye hekima. Amen. Sema amen, amen. Sema amen. Naona mzee anatafuta kalamu, naomba nimwazime kalamu. Ah, umeipata. Asante. Kwa hiyo wenye busara ndio wanaoitwa wenye hekima. Amen. Hawa wanawali wana taarifa za bwana harusi anakuja. Na hawa wanatamani waingie kwenye harusi ile. Biblia inasema kuna wapumbavu na kuna wenye hekima. Bwana asifiwe. Sasa wenye hekima wao, story inasema walichukua taa zao na mafuta. Walichukua nini? Taa zao na mafuta. Wow. Kwa nini wale wengine hawakuchukua na mafuta? Ndio maana wanaitwa wapumbavu. Kwa sababu taa haiwezi ikawaka. Jamani, naomba tuelewe mazungumzo ya taa na mafuta, hata wengine tuliwahi kuyakuta duniani. Watoto wa leo hawayajui mambo ya taa na mafuta. Mzee Male, hawajui kwamba kulikuwa kuna taa za chemli, kuna taa za koroboi, si ndio jamani? Wangapi wameshakuta koroboi duniani? Koroboi mnajua? Kuna taa ilikuwa inawekwa chupa, inawekwa mafuta, alafu mle ndani kuna tambi, alafu inawekwa, inawashwa, inawaka. Kuizima kwenyewe unaweza ukaizima kwa kumfuju au ukaweka kakitu juu kakazima. Watoto wetu waliozaliwa leo hawajui hiyo. Kuna sola leo na kuna umeme kila nyumba, labda kule vijijini, lakini huku mjini kwa kweli watoto wetu hawajui maana ya taa na mafuta, hawajui. Na mfano wa mafuta na taa, amen, anatumia Yesu kwa watu walioko duniani. Uwezo wa taa kuwaka uko kwenye mafuta. Amen. Taa isiyokuwa na mafuta haiwezi kawaka, ila tambi itaungua na itateketea. Sasa ni kuwa Mkristo lakini una mafuta, una Holy Spirit. Sema amen, amen. Akiwepo ndani yako, nuru itatokea. Holy Spirit alishuka juu ya vilindi vya maji, vya uso wa maji. Amen. Pale Mwanzo sura ya kwanza, na nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza. Roho wa Bwana akashuka, Mungu akasema iwe nuru, ikatokea. Nuru haitokei Holy Spirit asiposhuka. Hakutakuwa na nuru. Na nuru maana yake ni ufahamu, uelewa. Amen. Anayetembea nuruni hawezi akajikwaa. Anayetembea gizani hujikwaa na kuanguka, maana yuko gizani. Ni mtu asiye na ufahamu. Roho wa Mungu hajamfundisha, Roho wa Mungu hayuko ndani yake, hawezi kuelewa chochote. Roho akiwa ndani ya mtu, Yesu anasema ni bora mimi niende, Maana nisipoenda hata kuja huyo Roho, lakini ni kwa faida yenu mimi niende. Akija huyo atawafundisha na kuwafunulia hata mafumbo ya Mungu. Sema amen. Mungu ni Mungu wa mafumbo. Anazungumza na watu lakini anawanenea kwa mafumbo. Wenye roho ndio wanaweza kufumbua mafumbo. Sema amen, amen. Kanisa pasipo Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ni mwanamwali aliye mpumbavu. Mpumbavu sio tusi, ni kutokuelewa. Hata ukieleweshwa unakataa. Tunaelewana eh? Mpumbavu ni mtu ambaye haelewi kilicho cha muhimu kwake, na hata ukimwelewesha anapinga. Yule huitwa mpumbavu. Sasa wenye hekima wana mafuta. Bwana asifiwe. Na kama mafuta yapo, nuru itang'aa gizani, wala giza litatuweza. Sema amen, amen. Sasa mafuta yapo leo. Roho Mtakatifu ameshuka. Fungua Wathesalonike wa Korinto. Naenda kumalizia, muda umeenda. Natamani niondoe mapema hapa. Saa 12 dakika ngapi nitoke hapa? 12 na robo. Amen. Sasa watu wa Mungu, nataka niweke msingi mdogo leo tusaidiane hapa. Bwana asifiwe. Hebu fungua Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Nitasoma mpaka mwisho. Msikilize tu kwa makini. Walakini hiko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Wakamilifu ni watu waliokombolewa, wamesafishwa, wamesamehewa. Amen. Kwa msamaha katika damu ya Yesu. Ila si hekima ya dunia hii. Kuna hekima ya dunia hii na kuna hekima ya wakamilifu. Wala ya hao wanaotawala dunia hii wanaobadilika. Viongozi mbalimbali wa dunia wapo, wanaonekana wanazo hekima nyingi, lakini hekima hii inayozungumzwa hapa tofauti na ya kwao. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Alright? Ni hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Haleluya. Sema amen, amen. Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Siri Mungu aliyoiandaa kwa wanaompenda hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mtu wala kwenye akili ya mtu wala jicho la mwanadamu la maarifa halikuwahi kuyajua hayo. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema amen, amen. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ndio maana ya mafuta tuwe nayo. Sema amen, amen. Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho tokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi jamani. Hey.
Unajua mpaka nasikia machozi yanataka kunitoka. Mungu amekukirimia wewe Roho wake uyajue mafumbo. Walio na hekima wa dunia hii hakuna anayeweza jua, maana Baba ameona vema kuwafunulia ninyi siri za ufalme wake. Sema amen, amen. Anasema hivi, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna fahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, ila Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo tunajua kuna maneno ya rohoni yaliyofungwa, yaliyotiwa muhuri. Hakuna mwenye hekima ya dunia hii atajua. Roho wa Mungu anaingia ndani yetu, anaenda kwenye maneno ya rohoni, anatutengenezea kufahamu na kuyaelewa yaliyofichwa katika neno. Wow! Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Halo? Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Unaweza kukaa hapa mtu akakutukana akakuonyesha wewe ni mjinga, mwendawazimu, mambo ya kuokoka, mambo ya Yesu kurudi leo ni ujinga na kuchanganyikiwa. Oh, hakutambui wewe ni nani, na hawezi kukutambua, maana hana mafuta yaliyomo ndani. Ni Mkristo kabisa, lakini hana mafuta. Ni pasta, ni mhubiri, hana mafuta. Atakupuuzia unaposema Yesu yuko karibu, maana kwake amefichwa, macho yake hayana nuru, ufahamu wake umeko gizani. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Na mimi sishangai, unaweza ukamsikia mhubiri kabisa maarufu huku kwetu Tanzania anaweza kapinga Yesu kurudi kabisa. Tena wana vyombo vya habari, wengine wanatumia TV, wengine wanatumia redio, na utafikiri anachokiongea ni kweli na wanashangiliwa. Jamani, mimi nawasikia mpaka nasema mmoja anazungumza anasema kabisa, kwanza tafuta hela bwana, mambo ya kanisa kunyakuliwa ni upuzi tu, sio mambo ya sasa hayo. Mambo ya kwenda mbinguni saizi haipo, sahau, tafuta hela, hela kwanza. Anasahau kwamba Mathayo alisema hivi kwenye kitabu cha 11, tafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Tafuta nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Hayo mengine sio ya kwanza, hayo mengine ya kwanza haya. Na ni mhubiri anayeshangiliwa na watu, akitoka hapo nje anasindikizwa na watu wanne watano, wana mweskoti na magari mawili matatu. Kumbe ni mtu ambaye hana mafuta. Kumbe ni mtu ambaye anaitwa mwanawali pumbavu. Sio mimi jamani, kanisa hilo. Wanawali ni kanisa la watu wanaoitwa ni Wakristo, lakini upumbavu. Sio mimi, Biblia. Ninaona haya, sio kwamba siyaoni, nayaona yako. Mhubiri mmoja akanipigia simu wa Dar es Salaam nikiwa nyumbani na mama. Alo, nani? Akaniambia mimi fulani. Nikasema, sina mazoea naye, anijui, lakini mimi nimemjua kwenye mitandao, ni maarufu. Ananiambia haya mambo ya siku za mwisho ndugu yangu, umehubiri mpaka naogopa. Na kama Yesu akirudi haraka namna hii, sisi wahubiri huku Dar es Salaam hatuendi, sisi tunatafuta hela. Ananiambia sisi huku shughuli zetu ni kutafuta pesa, mambo ya watu kwenda mbinguni hatujui.
Sasa nimekusikia mpaka naogopa. Naomba mwambie Yesu achelewe chelewe kidogo. Aliniambia. Na mimi nikamwambia kurudi kwa Yesu hakuitwi arudi kwa sababu tunaomba arudi, au atachelewa kwa sababu tunaomba achelewe. Haipo kwenye maombi yetu. Iko kwa wakati uliokusudiwa. Hakuna atakayeomba akazuia asije. Haipo hivyo. Haleluya. Sema amen, amen. Akaniambia muombe Bwana. Kwanza wewe ni Myahudi, basi na yeye ni Myahudi, atakusikia haraka. Nikasema haihusiani na Uyahudi. Inahusiana na unabii kutimia. Unabii ukishafika mahali pa kutimia lazima utatimia tu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Ndio maana kuja kwa Yesu anasema ni kama wakati wa mwanamke anapotaka kwenda kujifungua. Amebeba mimba yake, miezi 9 imefika, anatarajia anytime, anytime, anytime. Na kuna wamama wengine kwa sababu ya uchumi hawawezi wakatulia, wanaenda kutafuta mtoto atatokea hata kama ni sokoni. Wamama si mnaelewa hiyo? Akiamua kupindua mambo, nilimwona mmoja anajifungua kwenye taksi. Tena watu wakabidi wamsaidie, jamani anajifungua barabarani. Wamchukua wamuingiza kwenye taksi, wampeleke hospitali, mtoto akajifungua, akatolewa akiwa kwenye gari. Jamani, Yesu anakuja wakati wengine wanapuzia, na anakuja wakati wengine tumejua anakuja. Haleluya. Sema amen, amen. Mstari wa 15 unanibariki. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi. Maana ni nani afahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye usemi huu ni vigumu sana. Tutakaa tukilalamika hakuna ajuaye, hakuna ajuaye, hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Kasema Daniel, wale wenye hekima watajua. Amen. Wabaya hawatajua hata. Tunakuja wenye wanawali 10, watano wameenda kutafuta mafuta, watano wamebaki, bwana harusi ameingia, wamefunga mlango. Waliokuwa wamechelewa nje huko walifungiwa nje na wakaambiwa siwajui. Amen. Ukienda kwa Wakolosai, namaliza sasa, nimepewa dakika 5 zimebaki. Uliniambia dakika 15. Haleluya. Sema amen. Wakolosai wa kwanza sura ya 5. Watu wa Mungu, mna amani? Unayo furaha mpaka hapo? Unasema nimesema nini? Wakolosai nimesema nini? Naomba Wathesalonike. Hii inanichemsha sana. Wakolosai na Wathesalonike. Wako. Wakolosai na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza anasema hivi. Haleluya. Kanisa sema amen. Mnanisikiliza kwa makini eh? Naweka msingi kidogo ili nikija kesho na kesho kutwa nikianza kuyatengeneza mambo au takuwa kama ambaye huna mafuta. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Anaandika Paulo kwa Wathesalonike. Sina sababu ya kuandikia lini anakuja Yesu. Maana yake ndo hiyo. Amen. Sema amen, amen. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku, which is true. Amen. Anasema tunajua siku anayokuja yeye anakuja kama vile mwivi anavyokuja usiku. Hiyo tunajua. Mstari wa 3. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Unaposema wasemapo, sio sisi tunasema. Amen. Uharibifu wajiapo kwa ghafla, sio sisi tunasema. Wao ndio wanasema, wengine ambao sio sisi. Naomba uelewe hiyo lugha ilivyo rahisi. Uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Sio sisi, hawataokolewa. Tunaenda sawa eh? Mstari wa 4, Bali ninyi ndugu, sasa ndo sisi tunaandikiwa hiyo. Bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Sema amen. Hebu piga makofi kwa ajili ya hilo neno. Sikia hiyo lugha ilivyo nzuri. Bali ninyi ndugu hammo gizani. Kwa nini hatuko gizani? Tuna mafuta kwenye taa zetu. Maana yake yuko Roho Mtakatifu na neno liko ndani yetu lililokuwa limefumbuliwa. Ndio maana hatuko gizani. Anasema hivi, hata ile siku iwapate kama mwivi. Kwa kuwa, anatoa tafasiri, ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Piga makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Naona upendeleo mwingine. Amen. Mstari wa 4 na wa 5 unanitia nguvu. Bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa nini Bwana? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa mchana, ninyi si wa usiku wala wa giza. Haleluya. Nyanyua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Roho wako anayeishi ndani yangu na kunifundisha mambo haya na kunikumbusha na kunifunulia mambo haya, ili niyajue majira na nyakati ninazoishi, nisiwe mmoja wa wapumbavu wanaokataa, wasiotaka na hawawezi kuelewa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifanya mmoja wa watakatifu wenye hekima, waliotakaswa na kusafishwa na kuwa safi. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Mstari wa 6 unatusaidia, unatuambia hivi, basi tusilale usingizi. Maana yake tusichoke kujifunza na kuyaangalia maandiko na kuyaona mambo yanayotokea duniani leo. Amen. Kwa hiyo tusipate nafasi ya kupeleka macho yetu nje ya neno, bali tuiangalie maneno na tuangalie yanayotokea duniani. Ndio anasema msilale kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Sisi tuko ni wana wa mchana. Sema amen. Dakika zangu 15 nilizoziomba za mwisho zimefika mwisho. Natamani niende kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Hebu sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninatoka mahali hapa, nuru yangu ikaangaze, kila kilichofichika gizani kikapate kuonekana. Nisitembee katika njia za giza, nikajikwaa, nikaanguka na kuharibika na dunia hii. Nipe ufahamu, niondolee usingizi, niondolee kukaa gizani kama wengine wale wao na wanaolala usiku pasipokuwa na nuru. Niongezee maarifa, niongezee na bidii ya kutamani kuyajua mambo haya na kuyatambua majira haya, katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Watu wa Mungu, tunafurahia maneno haya? Wangapi wamefurahia? Haleluya. Nimeanza kwa namna ngumu kidogo, uweze kujua tutakapotokea hapo kesho, jua tunaenda wapi. Haleluya. Hebu sema, si mimi si mwana wa giza tena. Haleluya. Yaani natazamia utakapokutana na mtu yoyote, iko hivi tena lugha nzuri niseme. Haleluya. Utapata neema ukianza kuongea neno hili, kila mtu atasikia mifupa na damu na nyama Zinapokea. Utapata kipawa cha kumsema Yesu katika nyakati hizi, kwa sababu ni nyakati za kufunuliwa siri. Watoto wako hawatapotea, watu wa nyumbani mwako hawatapotea, wataigeukia imani kwa haraka. Sema amen. Mungu akubariki. Usinyamaze kuambia watu, ongea nao, wafundishe kile itwapo leo. Sema amen, amen. Neno hili litawakomboa watu wa nyumbani mwetu na vizazi vyetu watapata kufunguliwa. Mungu awabariki. Kiongozi wa ibada sijui yuko wapi, anisaidie kumalizia. Sijui kama tumeshatoa sadaka bado. Wao, mtaniruhusu niombe kwa ajili ya matoleo?